Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Za mabadiliko ya katiba na kuamua madarakani Compaoré kuwania muhula wa tatu na akajitoa katika chama tawala na kuanzisha chama cha MPP. Kwa mara ya kwanza katika Burkina Faso safari hii raia wote wanaoishi nje wataruhusiwa kupiga kura, ikiwa ni moja ya madai yaliyotolewa katika vuguvugu na mtoa madarakani aliyekuwa rais wa taifa hilo Blaise Compaoré. Ivory Coast ina jumla ya wapiga kura milioni 1.7 ambao ni raia wa Burkina Faso na matokeo ya siku chache.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Na moja kwa moja ni kwake David mzee wa O.
Yes.
Mzee wa O, yes.
Asante sana Regina na msikilizaji. Tuanze kwa kuangazia matokeo ya michezo mbalimbali iliyopigwa usiku wa kuamkia leo. Kwa ufupi kabisa, Tanzania Yanga na Namungo zikatoka 1-1. Draw imeifanya timu hiyo kusalia nafasi ya pili ikiwa na alama 25. Azam ikiwa inaongoza pia na alama 25 na Simba ikiwa na alama 23. EPL, Liverpool 3 Leicester City 0. Leeds na Arsenal wakatoshana nguvu ya 0-0. Kwa meneja Mikel Arteta akimrushia lawama mshambuliaji wa Ivory Coast kadi nyekundu. Fulham Everton 3 mpaka sasa, Spurs na 20, Liverpool alama 20 ya pili, Chelsea ya tatu na alama 18. Serie A, Internazionale Milan 4 Torino 2 Napoli AC Milan 3. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa bbcswahili.com. Leo kutakuwa na michezo kadhaa Regina pale EPL, Burnley wakikiwasha na Crystal Palace, Wolverhampton Wanderers wakiwakaribisha Southampton ama watakatifu hawa St Mary's.
Ala.
Yes. Na kwingineko basi, meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amezungumza na mshambuliaji klabu hiyo Mohamed Salah kuhusu mwenendo yake baada ya kupatikana na virusi vya corona mara mbili aliporejea kutoka katika michuano ya kimataifa nchini Misri. Mshambuliaji huyo 28 aliripotiwa kuonekana akicheza katika harusi ya ndugu yake huko Cairo, lakini haijathibitishwa iwapo alipata virusi vya corona katika harusi hiyo ama la. Salah ambaye kwa sasa ametenga aliukosa mchezo wa Jumapili dhidi ya Leicester City na pia huenda akakosa mchezo wa Champions League dhidi ya Atalanta. Mpaka sasa amefunga magoli 10 katika michezo 13 ya yote ya klabu hii. Na kwenye tennis, Dani Medvedev amefanikiwa kushinda katika fainali ya ATP huko London baada ya kumchapa bingwa wa Dominic Thiem. Medvedev ameshinda, ambaye ni raia wa Urusi, ameshinda kwa seti 4-6, 7-6, 7-2, 6-4 dhidi ya Thiem anayeshikilia namba 2, namba 3 duniani. Medvedev sasa atamaliza katika nafasi ya 4 kwa viwango vya ubora duniani. Regina, kwa ufupi kabisa, tetesi za soka, Juventus Moreno Cristiano Ronaldo huenda akarejea katika klabu yake ya zamani ya Real Madrid ama kujiunga na PSG.
Ndio.
Nilikuwa naangalia mahali nikaona nasema mzazi anamwambia mtoto, mwanangu ukienda shuleni jitahidi sana kuepuka makundi.
Aha.
Kumbe mtoto ndo kundi mwenyewe.
Do. Habari kuu asubuhi ya leo, mgogoro nchini Ethiopia waendelea kupamba moto huku wajumbe wa Umoja wa Afrika wakishindwa kufika kwenye eneo la mapigano, na vile vile mshirika wa karibu zaidi wa Rais Donald Trump wa Marekani amtaka kiongozi huyo kukubali kushindwa, huku mwanasheria wa Democrat akisema ni matumizi mabaya ya ofisi ya rais. Vile vile utasikia pia hofu ya kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona katika magereza nchini Rwanda zinazochukuliwa na nchi hiyo kukabiliana na ongezeko hilo. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Tuelekee nchini Rwanda. Wafungwa 11 wamekwisha dunia kutokana na ugonjwa wa virusi vya korona, huku wengine zaidi ya 170 wakiambukizwa virusi hivyo, kulingana na mamlaka ya magereza.
Ugonjwa huo tayari umefika katika magereza matatu nchini humo ambayo yana msongamano wa wafungwa kupita kiasi. Ifuatayo ni taarifa ya mwandishi wa BBC Yves mjini Kigali.
Katika mazungumzo na waandishi wa habari, mkuu wa mamlaka ya magereza nchini George Rwigamba amesema magereza matatu ya Rwanda yana virusi vya korona. Ametaja magereza hayo kuwa ni pamoja na gereza la Nsinda wilayani Rwamagana mashariki mwa Rwanda, Mageragere katika na Muhanga kusini mwa nchi. Akitoa takwimu, Bwana Rwigamba alisema
Abamaze kugaragara,
Hadi sasa tuna wafungwa 178 virusi vya ugonjwa wa korona. Miongoni mwao 11 tayari wameshafariki dunia.
abo tumaze gutakaza ni 11.
wakati virusi vya korona vilianza kuripotiwa magereza siku 10 zilizopita, kulikuwa na wasiwasi kwamba vinaweza kuua watu zaidi, ikizingatiwa kuwa magereza haya tayari yamejaa wafungwa. Alikiri kuwepo shida ya msongamano katika magereza, akitoa mfano wa gereza la Nsinda lenye wafungwa 14,000 ili hali lina uwezo wa kubeba 9,000. Ingawa kiongozi huyo amesema mamlaka anayosimamia hayahusiani na kupunguza msongamano huo mkubwa, lakini amesema upande wao madhubuti ili msongamano wa wafungwa usiwe kama njia ya maambukizi zaidi. Je, wanapanga kufanya nini?
Nta kindi twakora ngo tugabanye.
Hakuna kitu tunachoweza kufanya kupunguza msongamano magerezani, kwa sababu hatuwezi kuzuia haki kutendeka. Adhabu hutolewa na mahakama. Sisi tunachofanya kutekeleza adhabu hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na udhibiti wa msongamano, hilo liko wazi. Labda mahakama zitakuwa na suluhisho la kupunguza idadi ya watu wanao. Pia wanachoweza kusema ni kwamba Wizara ya Sheria inajadili uwezekano wa kutoa adhabu kwa kufanya kazi zenye faida kwa umma badala ya vifungo gerezani.
Kama sehemu ya juhudi za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo, imeamuliwa kutokubali wafungwa kuingia gerezani wakati hawajapimwa kuonyesha kwamba hawajaambukizwa. Kadhalika, wafungwa wapya watalazimika kuwekwa karantini kwa siku 14 kabla ya kukutana na wafungwa wengine. Wafungwa walioambukizwa sasa wako mikononi mwa Wizara ya Afya.
Asante Yves Bucyana. Moja kwa moja tuelekee katika gumzo asubuhi ya leo ambapo polisi inachunguza mtandao wa kijamii wa uuzaji wa watoto kwa bei ghali ambao unawalenga wasichana na kuwarubuni kujikuta wameshatumbukia katika mikono ya watuhumiwa wa biashara ya ngono. Ilibainika baada ya vijana watatu waliopotea kuokolewa na maafisa mwishoni mwa wiki moja katika mji mkuu wa Nairobi. Watoto hao waliwaambia polisi ya kwamba waliona akaunti ambayo iliwaalika kwenye sherehe mjini humo. Polisi imewataka wazazi kufuatilia kwa karibu shughuli za watoto wao na kuahidi kuwa wahalifu wa mtandao huo ili wakabiliane na mkono wa sheria. Kesi zaidi za wasichana wadogo kutoweka, wengi wao ni baada ya kuahidiwa kazi, na matukio hayo yamekuwa yakiripotiwa katika vyombo vya katika siku za hivi karibuni. Sasa mawazo mchanganyiko yanaibuka kuhusiana na suala hilo, jamii inapojishughulisha na mchezo huu mchafu kifanyike kuzuia ama kukomesha shughuli kama hizo za kihalifu. Kulijadili hilo na mengine mengi, nitakuwa na wageni hapa asubuhi hii ambapo Jili Kaunda katika Bunge la Vijana la Afrika Mashariki, pia yeye ni mwanaharakati kutoka Action Aid International. Vile vile nitakuwa na mchungaji Anton Musembi kutoka mjini Karibuni.
Shukrani.
Naam, nianze nawe sasa Anton Musembi, mchungaji, imekuwaje hadi hali inakuwa kutoweka majumbani vinakithiri namna hii, maana yake nini?
Kuna tatizo kubwa na ninatumai ya kwamba serikali inapofanya kazi yake ya uchunguzi, maana hivi jana pia kuna wengine 40 wamepatikana katika vyumba vya zinaha, wanafanya ulevi, wanafanya hizi wanaita party.
Ala.
Na mimi nafikiria kuna tatizo kubwa sana katika nchi yetu, sio hapa tu Kenya, Nairobi, na tunapozingatia haswa wakati huu, maana watoto kwa miezi 8 wamekuwa wako manyumbani, bila kusahau jukumu ya kuchunga watoto wao. Ni wakati wazazi turudi katika maadili.
Naam.
Wazazi lazima turudi katika miundo msingi ya kufunza watoto wetu nidhamu. Kiboko ilienda wapi?
Naam.
Uchunguzi maalumu wa kuchunguza mtoto wako ulienda wapi? Wakati wetu si eti hakukuwa na uharibu, si ati hakukuwa na urahibu, si ati hakukuwa na miadarati, si ati hakukuwa na vileo.
Mlikuwa mnapambanaje sasa? Naam.
Zilikuwepo, lakini sasa wazazi tumeachilia, na hii mitandao pia inapoteza sana.
Hapo hapo kwenye mitandao.
Unajua
Anthony, subiri hapo hapo mchungaji. Niende kwake Jill. Jill, mitandao ya kijamii imelaumiwa kuchochea tatizo hili, lakini vijana wamekuwa wakihimizwa kujifunza jinsi ya kuitumia mitandao katika sehemu ya masomo yao kutokana na masharti ya kutokwenda shule kwa wengi wao kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Sasa hili limewaweka wazazi kwenye njia panda. Unadhani sasa jamii inatakiwa kufanya nini ikiwa unatakiwa ujifunze kutumia mitandao ili uweze kujipatia masomo au kupakua masomo? Matokeo yake unajikuta umetumbukia katika mitandao mibaya ambayo inakufikisha huko. Sasa vijana ambao tunawaona Kenya wametumbukia katika mitandao mibaya. Jill.
Ndio, asante sana kwa wakati huu kuelezea maoni yangu. Ningependa kusema kwa uwazi kwamba wakati huu wa janga umeongezea matukio kama haya, na utaona mojawapo watoto wengi walikuwa wanaweza kusoma kupitia mitandaoni, na bila malezi bora na bila wazazi wao kuwafuata unyo kwa unyo, kuona kama wanatumia mitandao hizi kwa hali nzuri, hapo ndipo watoto wanapata kwenda kwa hizi site ambazo hazitakikani, ambazo zinawaweka kwa risk ambayo wanaweza kupata majanga kama haya. Na ningependa tena kuongezea ambayo Anthony amesema, malezi bora. Wazazi tumelegea kama wazazi, hatuweki watoto kwa karibu tuweze kujua tabia zao. Kwa wakati mwingi tumeona watoto wengi huwa wanalelewa na walimu kwenye shule, na sasa wakati huu kama watoto waendi shule, kazi kwetu wazazi na serikali pia ifuatilie kwa upesi sana hizi mahali ambazo wanaahidi watoto kazi na ilhali wana nia mbaya kuhusu kazi hizi.
Hapo hapo tunapowazungumzia wazazi, Mchungaji Anthony, hebu niambie, unadhani kwa nini wazazi wameacha majukumu yao ya malezi kwa watoto wakati tulionao sasa?
Mambo mawili hapa, na ninafikiria la kwanza, unajua hii mitandao pia imepatia, saa ingine wazazi wanakuwa na imani sana ya kwamba mwanangu anasoma, mwanangu anatafuta mafunzo mazuri, bila kujua katika mitandao kuna ubaya na kuna uzuri. Na hivyo ndio sababu inatakikana wazazi tuchunguze mtoto wangu anapoingia kwa mitandao anaangalia nini, na sio kuchunguza peke yake, pia tuwaelimishe. Unajua hakuna mtu mzuri wa kufundisha mwanao kama wewe mwenyewe.
Hapo hapo
Mwambie mwanangu hizi vitu zipo, kuna site
tunataka kujua kwa nini wazazi wameacha majukumu yao ya malezi kwa watoto ama ufuatiliaji kama hivyo. Ikiwa mtoto anatakiwa ajifunze mambo ya mitandao, wewe mzazi, nafasi yako ni ipi katika ujifunzi wa mitandao ya kijamii?
Kuna swala la wazazi pia wamechoka, na swala lingine la pili ni kwamba pia wazazi hawakujua kwamba mitandao ina madhara. Wao wanafikiri tu ni mambo ya mitandao ya kijamii kuwasiliana na marafiki, lakini mitandao hii ina madhara sana.
Naam.
Lazima wazazi tujichunge, na pia vyombo vya habari muwe katika kipaumbele kutuelimisha na kutusaidia pia kuwafundisha watoto wetu.
Nielekee kwa Jill.
Na nilikuwa nafikiria hivi, nilikuwa nawaza hivi.
Nielekee kwa Jill. Naam.
Pia ni vyema serikali ikazingatia kufungua mashule hapa Nairobi. Wafungue mashule, wache watoto warudi mashule wasome, wache warudi kwa walimu, ndio akili zao ziweze kumakinika, bila kusahau.
Mchungaji Anton, wacha tusubiri utaratibu wa serikali na nirejee kwako Jill. Jill, nataka niangalie kwa upande wako mitandao ya kijamii ina uzuri na ubaya kwa kiasi gani? Kidogo tu.
Mitandao ya kijamii yana mazuri na yana mabaya yake. Kwa upande wa mazuri yake, tumeweza kuona watoto wameweza kusoma kupitia mitandaoni, tumeweza kufanya dunia iwe kama kijiji kimoja. Tunaweza kujua mingi kuhusu jinsi ambavyo tunaweza jua kitu ambacho unataka kufanya ukiwa mkubwa katika mitandao. Na pia mitandao haya kuna mahali potevu, na mfano wapo tu ni kama nitasema kama Tinder. Sasa tuweke mfano mtoto mdogo ajue kuna mahali mtandaoni inaitwa Tinder. Sasa mitandao yetu, watoto wetu wanafaa kujua ubaya wa mitandao na uzuri wa mitandao. Na wakati huu ambao watoto hawaendi shule, wazazi wanafaa kuchukua jukumu hii kuwaelezea watoto wao kuhusu mabaya ya mitandao na mazuri ya mitandao. Walimu hivyo hivyo, wale ambao wanafundishwa na walimu waelezee watoto umuhimu wa mtandao na ubaya wa mitandao. Na pia ningependa serikali ithibitishe kwa upesi na kudhibitisha kwa njia ya uwazi hizi shule ambazo zinatumia mitandao kufundisha wanafunzi, Kuweka restrictions kwa maeneo ambayo watoto hawafai kufikia.
Naam.
Wanafaa kuweka restriction watoto wasiweze kufikia maeneo kama yale.
Sawa sawa. Wacha tuende kwa mchungaji Anton, tuangalie mchungaji Anton Musembi. Umesema wazazi wamechoka. Sasa wanachoka vipi kwenye malezi ya watoto wao ikiwa huwezi kulea ama kuwatunza, ya nini kuwaleta basi?
Basi wajua huwezi kuzungumzia swala moja siku zote. Kwa hivyo unakuta wazazi wanashinda wakimwambia wewe ni nini hizi vitu unafuatilia, ni kina nani unazungumza na wao, mpaka mzazi inafika mahali anaanza kulegeza. Ila mimi ninaomba kama serikali wanaweza mswada wakazingatia pia kuteremsha umri wa kukomaa. Maana tunaposema mtoto anapofika miaka 18 ndiye amekomaa, na siku hizi watoto miaka 12 wanajua mambo mengi sana. Pengine tuzingatie pengine katika umri wa miaka 16 kama vile Amerika na kwengine, watoto wawe wanakomaa akifika miaka 16. Maana si kama wakati wa kitambo. Sisi kitambo tukiwa hata miaka 18 tulikuwa hatujafahamu mambo mengi. Siku hizi wana walimu wengi kwa mitandao.
Sasa hivi utandawazi bwana. Na
Mitandao imewafundisha mambo mengi. Unakuta msichana wako akiwa miaka 15 anajua mambo mengi sana. Kwa hivyo ni vizuri pia serikali lazima izingatie pia mswada katika bunge ambao unaweza kuteremsha umri wa kukomaa wa watoto.
niende kwa Kijil sasa. Naam. Hilo nalo la kutizama. Jill, tuangalie wengine wanaelekezea vijana lawama, wengine wanasema ni wazazi, lakini je, sheria zimefanya kazi ipasavyo katika kuzuia vitendo kama hivyo, udhibiti wa mitandao ya kijamii ili kulinda jamii katika utumizi?
Aya, kwanza ningependa kwanza kufafanua kwa uwazi, tuache hii
Kidogo tu, muda umenikimbia.
Tunafaa tufanye kwa tuache ku victim blaming,
Ya, tusishambuliane.
kukashifu, tushambulie ambao wameathiriwa kwa hali hii.
Hapo hapo. Asante sana Jili Kaunda, mbunge katika bunge la vijana Afrika Mashariki. Asante sana. Vile vile mchungaji Anthony Musembi kuwa nami katika Amka na BBC. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Msimamizi ni David Nkya, mitamboni akiwa Esther Luambano. Mimi ni Regina Mziwanda.
Maisha ni muda
Na kila dakika inayopotea ina gharama.
ina gharama. Katika siku yenye saa 24,
Kila binadamu umepewa dakika 1440
kwa dakika hizo utakuwa wapi na unafanya nini? Hilo ni juu yako.
yako. Ila mwisho wa siku tambua kuwa maisha hayana extra time, yani muda wa ziada.
Yaani muda wa ziada. Ipe siku yako thamani kwa kusikiliza Radio Free Africa.
Kwa kusikiliza Radio Free Africa, kila dakika ya habari na kila dakika ya burudani.
Kila dakika ya elimu na kila dakika ya burudani.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.